Unatokwa na uchafu ukeni, unakaa nao mwezi mmoja, unaona hali iko vile vile, mwezi wa pili hali iko vile vile, unasema ni hali ya kawaida, wakati tangu nakuwa au kuwahi kuona hiyo changamoto. Unasemaje ni hali ya kawaida wakati imetokea ghafla? Na wewe mwanamke unapuuzia kwa sababu unaendelea na shughuli zako, unaamka, unaenda kwenye kazi, tendo la ndoa unashiriki, lakini unatokwa na uchafu na hauchukui hatua yoyote ya kufika kituo cha afya au ya kuhitaji kufahamu ni kitu gani kimejitokeza ambacho kinapelekea wewe mwanamke kutokwa na uchafu. Nazungumza hivi kwa sababu nimekuwa nikipokea simu nyingi, mwanamke ana changamoto ya uchafu, namuuliza umekaa nayo muda gani, anakuambia mwaka mzima. Unamuuliza kwa nini, anakuambia nilikuwa naona ni hali ya kawaida. Anatokwa na uchafu mwaka mzima, anaona ni hali ya kawaida, kitu ambacho kinapelekea hata lile tatizo linakuwa limeshakuwa sugu na kuwa kubwa kule ndani kwa ndani katika via vyako vya uzazi, kitu ambacho kinapelekea unakuta tayari umeshahatarisha mfumo wako wa uzazi na kupelekea madhara mengine kama uvimbe, PID pamoja na mirija ya uzazi kujaa maji, kitu ambacho kinakupelekea hata baadaye unapohitaji kubeba ujauzito inakuwa ni changamoto na ni lazima utibiwe kwa uangalizi. Lakini pia kadri unavyochelewa kujitibia changamoto hiyo, hata matibabu yanakuwa yanaongezeka kwa sababu matatizo yanakuwa yameshakuwa makubwa na mengi na yameshakuwa sugu. Ushauri wangu ni kwamba pale unapoona kitu ambacho haujazoea kukiona katika mwili wako, haijalishi ni ukeni, ni katika mzunguko wako wa hedhi au ni katika mwili kwa ujumla, cha kufanya chukua hatua, muone daktari mapema ili akupe ushauri. Daktari akikwambia ni kitu cha kawaida, basi unaweza ukarelax, lakini kuchukua maamuzi wewe mwenyewe wakati hauna elimu na kile kitu ni kujitafutia madhara makubwa na kujisababishia matatizo. Endelea kunifuatilia na kama haujanifollow hakikisha unanifollow ili usiwe unapitwa na mafunzo haya. Karibu.